Inabidi awe makini sana na watu ambao ni wanafamilia ambao wanataka kuzungumzia hili swala kwenye media, ikiwezekana awapige hata marufuku ili kuweza kulilinda ile brand yake, kwa sababu ikiwa kwa mfano akija huyo mwingine uliyemsema nani, UNKLE_SHAMTE, akaja akazungumza, atakuja mwingine.
Uncle Shamte.
Kama unavyosikia hivi sasa, ukiingia kwenye mitandao ya kijamii unasikia mwingine anaongea kutoka Mwanza, mwingine sijui Kigoma. Kwa hiyo ina maana kwamba ukiruhusu kila mtu wa aina hiyo kuja na kusema juu ya brand yako, automatically ni kwamba hata wale watu wanaokutumia kufanya na wewe biashara wanaweza wakaona sasa hapa huyu mtu tukimwendekeza anaweza akapelekea biashara zetu kuweza kufail au kuchukuliwa kwa namna ya tofauti katika jamii.
Wakati Uncle Shamte anahojiwa na moja kati ya media siku ya jana, aliulizwa swali like, sasa Uncle Shamte, unazungumziaje jina la mwanao ama la kijana wako ambaye ni Diamond Platnumz kwa jina la kisanii? Mwana HAS_BILLION, last time niliwasogezea exclusive interview kuhusiana na branding, especially namna ambavyo Diamond Platnumz anaweza akatumia jina lake la Nasibu Nyange kama mamake ambavyo ameweza kutangazia, lakini pia kama anaweza kaendelea na jina lake la Nasibu Abdul basi liendelee kutumika hivyo, na alituelekeza vizuri sana Walter, na imebidi pia niweze kumtafuta kwa ajili pia ya hii jambo ama hili jambo ambayo inabidi tuweze kulizungumza. By the way, Walter, asante kwa kuendelea kutupa time.
Asante sana, karibu sana.
Nashukuru. Ningetamani kufahamu kitu kimoja kwa upande wa leo kwenye masuala ya branding, especially namna ambavyo mtu anaweza kaitumia familia kulinda branding, kwa sababu last time tumezungumzia namna ambavyo Diamond Platnumz anaweza kaiharibu brand kwa kubadilisha jina, na ulituelekeza vizuri namna gani ambavyo inaweza kujitokeza. Sasa wakati Uncle Shamte anahojiwa na moja kati ya media siku ya jana, aliulizwa swali like, sasa Uncle Shamte, unazungumziaje jina la mwanao ama la kijana wako ambaye ni Diamond Platnumz kwa jina la kisanii? Watu wakawa wanahitaji kujua jina jipya ambalo atalitumia. Akasema yale ni masuala ya kifamilia, lakini ninachokifahamu yule ni mtoto wa Nyange. Nahitaji tuzungumzie hilo. Dada, it's okay. Okay, nahitaji tuzungumzie hilo.
Sasa ndio maana nikasema kwamba unajua katika haya mambo ya kifamilia yanapaswa kuwa na hekima sana. Hekima kubwa ndio inapaswa kutumika na sio ushabiki zaidi. Kwa sababu mimi ninachokitizama zaidi, ninamtizama Diamond ambaye ni mfanyabiashara. Namtizama Diamond ambaye anachangia kwenye pato la uchumi wa taifa kupitia biashara yake, kupitia brand yake. Namfahamu Diamond ambaye anawavutia vijana wengi kuweza kujiingiza kwenye mziki na hivyo kuweza kujipatia kipato. Na unavyojua kabisa kwamba sanaa sasa hivi ni biashara kubwa duniani, na sanaa ni mojawapo ya njia ya mwanadamu kuweza kujipatia kipato chake. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba inabidi awe makini sana na watu ambao ni wanafamilia ambao wanataka kuzungumzia hili swala kwenye media, ikiwezekana awapige hata marufuku ili kuweza kulilinda ile brand yake, kwa sababu ikiwa kwa mfano akija huyo mwingine uliyemsema nani, UNKLE_SHAMTE, akaja akazungumza, atakuja mwingine.
Uncle Shamte.
Kama unavyosikia hivi sasa, ukiingia kwenye mitandao ya kijamii unasikia mwingine anaongea kutoka Mwanza, mwingine sijui Kigoma. Kwa hiyo ina maana kwamba ukiruhusu kila mtu wa aina hiyo kuja na kusema juu ya brand yako, automatically ni kwamba hata wale watu wanaokutumia kufanya na wewe biashara wanaweza wakaona sasa hapa huyu mtu tukimwendekeza anaweza akapelekea biashara zetu kuweza kufail au kuchukuliwa kwa namna ya tofauti katika jamii.
Aha, nimeelewa kitu kimoja. Kwa hiyo kuna umuhimu wa Diamond Platnumz kuwa na msemaji mkuu.
Lazima awe na msemaji mkuu, mtu ambaye sasa atahusika katika kulisema hili. Kama lilisemwa katika namna ambayo haikuwa sahihi, yule mtu ambaye anakuwa msemaji wa familia anaweza akaona kwamba ni namna gani ya kuweza kuliweka, namna gani ya kuweza kulizungumza ili kuweza kutengeneza mazingira mazuri sasa na watu kuweza kuendelea kuliamini jina la Diamond.
Bwana Mwana HAS_BILLION ambaye unatutazama live muda na wakati kama huu, nadhani umeelewa, kwa sababu pia kwenye social media platform tumeona mara nyingi Mama Diamond anazungumza, Juma Lokole anazungumza, lakini pia na watu wengine ambao nadhani kwa kutumia utaalamu zaidi hata majina hatakiwi kutajwa, lakini Tunazungumza umbea na utaalamu moja kwa moja. Sasa ningetamani kufahamu kitu kimoja, ili Diamond Platnumz aweze kusimama kwenye misingi mizuri especially ya branding, anayetakiwa kuwa msemaji inabidi awe sehemu ya familia ama inabidi achaguliwe tu kulingana na uaminifu na namna ambavyo wao wanaona?
Unajua ni kama ilivyo hata kwa viongozi. Ina maana kwamba tuzungumzie labda kiongozi mkubwa kwenye serikali hawezi akaruhusu familia yake kuzungumzia masuala ya kitaifa. Maana yake ni kwamba kuna utaratibu, kuna msemaji wa serikali. Unaelewa? Kwa hiyo na linapokuja kwenye swala kwamba ni swala la kibiashara, lazima utenganishe biashara yako na masuala ya kifamilia. Kwa hiyo kwenye familia huko kuna wasemaji wake, anaweza akawa kaka, akawa mjomba, akawa mzee mmoja kwenye ukoo. Lakini linapokuja kwenye swala la kibiashara, lazima utafute mtu ambaye ana utaalamu wa kibiashara, anayefahamu masuala ya management, anayefahamu siasa ya biashara, anayefahamu mazingira ya kibiashara, anayefahamu tamaduni za watu husika. And then huyo ndo ukamchagua akawa msemaji wa masuala yako ya kibiashara. Kwa hiyo katika masuala yako ya kibiashara lazima upate mtu wa namna hiyo ili kuweza kusaidia kuikuza na kuilinda ile brand yako, kwa sababu endapo usipofanya hivyo matokeo yake utaiharibu. Ukienda huko kote huko kuna wasanii wakubwa, wana watu ambao wanawatanguliza kwa ajili ya kuzungumza masuala yao ya kibiashara. Kwa hiyo endapo na yeye ni msanii mkubwa sasa kwa Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na kwenye mabara mengine duniani. Kwa hiyo lazima aweze kutambua nafasi yake. Haya mambo mengine mengine haya kidogo inabidi hayaweke kando, apige kazi zaidi na kuweza kuwa msanii na kuendelea kuwa msanii mkubwa na kuwa mfanyabiashara mkubwa pia, kwa sababu ukimwangalia ana akili ya kibiashara na ana uwezo wa kufanya biashara. Kwa hiyo akijaribu kuvitenganisha hivi vitu viwili vya familia na biashara, anafika mbali.
Mimi nadhani ambacho pia nimekielewa, anatakiwa apate mtu ambaye ni professional.
Yes, lazima apate mtu ambaye ni professional, ambaye anaweza kumsaidia kuzungumza masuala yake ya kibiashara, na hivyo na ndivyo itakavyoweza kumsaidia kuweza kuilinda brand yake. Yeah.
Mwana HAS_BILLION, nadhani umetambua kile ambacho amekizungumza especially kuhusiana na kile ambacho Uncle Shamte alikizungumza. By the way, pia Uncle Shamte alikuwa anasema yale mambo yako chini ya mamake Diamond Platnumz. Na ukiangalia mambo mengi na matatizo mengi kwenye mitandao ya kijamii yamebase pale kwamba mama ndo ambaye amekuwa akimwamlia mtoto, mama ndo ambaye amekuwa akishika akili ya mtoto. Uncle Shamte pia akathibitisha ama akawa ameongea kwamba lile swala yeye kifamilia hayuko pale 100%, anayetakiwa kuwa pale ni mamake, na akawa anasema mama mzazi hatingishiki. Kuna baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba inabidi sasa Diamond Platnumz abadilishe mfumo wa kuishi, awe kidogo kando na mama kwenye masuala ya kibiashara. Nadhani haina tofauti na ulichokiongea sana.
Yes, of course, kwa sababu ngoja nikuambie mfano mzuri. Unaona wasanii kama Alikiba ni msanii mkubwa na ana brand yake ni kubwa, ana Key Music. Ukienda kuna Harmonize, ana Konde Gang. Na ukiangalia wote hao unaweza ukaona kwa kiasi kikubwa wamezitofautisha kazi zao na masuala ya kifamilia, biashara zao na mambo ya kifamilia. Na ndio maana unaweza ukaona kwamba mambo yao wanayahendo katika namna ambavyo ni ya kueleweka. Huwezi kusikia kwamba kuna huyu anakuja anasema lile, huyu anakuja anasema lile. Kwa hiyo inabidi kwamba lazima apate kuelewa pia wahasimu wake wa kibiashara au competitors wake, washindani wake, wao wanafanya nini na kile wanachokifanya, je, hakiwezi kuja kumpiku yeye kwenye soko? Kwa sababu sasa hivi watu wanakoelekea wanagawana mashabiki kwamba mimi siwezi kwenda kwenye familia, labda familia fulani na mambo fulani, au msanii fulani familia yake na mambo fulani, kwa hiyo wanakimbilia kwa msanii fulani. Kwa hiyo ili kuweza kuendelea kuwa na wale wasanii wake, lazima aweze kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo atawatumia wataalam katika usimamizi wa shughuli zake za kibiashara, na hao watu wengine wanaoingia kwenye familia waweze kuwa mbali kabisa na masuala yake ya kibiashara. Kuwashirikisha ni jambo jingine, lakini kusimamia ni jambo lingine pia.
Nilichokielewa ni kwamba maadui wote ambao labda wanamchukia mamake mzazi watamchukia Diamond, watachukia biashara, watachukia na wadhamini wao.
Ndivyo inavyokuwa, kwa sababu kama wanavyosema kwamba mama amekuwa ni sehemu ya brand. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama ikitokea kwamba wamemchukia Diamond, automatically watachukia mpaka Diamond, ambaye Diamond ndio brand ya familia. Hakuna mtu ambaye angeweza kumfahamu mama Diamond bila Diamond. Diamond ndiye ambaye amemtambulisha mama kwenye jamii yetu ya leo. Kwa hiyo automatically kama mama akishindwa kulitumia na kuweza kuelewa kwamba ni namna gani ambavyo mambo haya yanakwenda kibiashara au jina la mwanae linatumika kwenye kufanya biashara na kuleta chakula mezani, then hiyo inaweza ikawa mbaya zaidi.
Mwana HAS_BILLION, hivi kuna kitu ambacho nimekiacha? Niambie kwa njia ya comment pia, lakini pia usahau kuacha comment ya nini ambacho unakihitaji for the next time, kwa sababu Ongea na HAS_BILLION ni moja kati ya project ambazo tunaziweka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatatua kila kitu ambacho kinaendelea kwa social media platforms. Leo tunazungumzia swala hili ambalo ameamua kulileta Uncle Shamte. Imekabidi nimtafute mtu wa branding ambaye anatuelekeza vizuri sana kuhusiana na hili. Kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakisema kukaa karibu na familia kunaongeza mafanikio ya Diamond Platnumz. Tunaliwekaje hili? Na tukiangalia pia kukaa karibu na familia kunaweza ukaiharibu pia na kuyaharibu mafanikio ya Diamond Platnumz.
Kitu ambacho lazima watu wakielewe ni kwamba sisi kwenye jamii huku watu hawataki kuelewa sana nyumbani mmekula nini, mnalalaje, mnamkaje, wanaangalia kazi. Ina maana kwamba kazi anazozifanya msanii fulani ndizo ambazo zinamfanya, ndizo zinazomtambulisha na sio vinginevyo. Akitoa kazi mbovu, jamii itahama, itakwenda kwa mwingine. Ni sawasawa na hata wanaotengeneza simu, ukitoa toleo ambalo ni la hovyo, mtu anakuambia sitaki toleo hili, anakwenda kwenye toleo lingine. Kwa hiyo ina maana kwamba kazi anazozifanya, ubunifu anaofanya katika kazi zake ndio ambao unaendelea kumtambulisha kwenye soko la kibiashara. Lakini tofauti na hapo hakuna kwamba umbea wa kwenye familia na nini ndio unamfanya Diamond kuwa juu. Hilo siwezi kukubaliana nalo. Kazi anazozifanya, ubunifu anaofanya ndio ambao unamtambulisha. Kwa hiyo hata kwenye mambo ya kibiashara, kwa sababu msanii ni mfanyabiashara, cha msingi ni kuweza kutambua kwamba ni vitu gani ambavyo jamii inataka na unawapa. Ina maana kwamba ubunifu ndio kitu cha muhimu zaidi katika kufanya biashara na sio maneno maneno mengine ambayo watu wanadhania kwamba ndio sehemu ya biashara. Hapana, ubunifu kwenye biashara ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo lazima uangalie. Sometimes ukisema kwamba muende na hiki kitu ambacho mnaita ni nini hii,
Ni najaribu kufikiria kwamba wanahitaji kwenda kwenye pointi gani, kwa wanashindwa kuingia straight.
kuna hizi ambazo unakuta kwamba mtu anatafuta labda kiki, mnaita kiki.
Kiki. Mwanazbilo ni mtu wangu ajui kiki. Okay, sawa.
Kwa hiyo okay, sio kila kitu kwamba ni kiki. Unaweza ukahisi kwamba kilichopelekea pale ni kiki. Sio kiki, ni ile kazi ulioifanya. Ile kazi ulioifanya ndio iliyopelekea mafanikio, kwamba kuna ubunifu ndani ya ile kazi, kuna vitu ambavyo umevifanya vya tofauti katika ile kazi, ndivyo ambavyo vimefanya ile kazi kuwa kubwa.
Ambaye imepelekea mafanikio.
Kwa hiyo sio hata ile kiki. Kwa hiyo vitu vingine tusije tukadhani kwamba ni kiki ndio ambayo inapelekea brand kukua. Unajua kutengeneza brand inaweza ya kuchukua muda mrefu sana katika kuitengeneza, lakini kuiua brand ni jambo la siku moja. Yani brand inaweza, yani leo asubuhi ikatokea jambo na brand ikafa kabisa. Brand kufa maana yake ni kwamba unaweza ukawa na jina, lakini lile jina lisiwe linakuingizia chochote, lisiwe linakuingizia chochote kile, kwa sababu tayari watu hawaoni haja ya kulitumia, kwa sababu kulitumia hilo jina ni kuharibu biashara zao.
Mambo ni mazito. Kuna kauli ambayo watu walizungumza wakasema nyota Diamond akibadilisha jina inaweza ikapotea. Nadhani sasa naanza kuona uhalisia wanachokiongea kwamba iwapo tu watu watakereka na kitendo cha yeye kubadilisha baba, moja kwa moja kinaweza kapelekea pia yeye kushuka. Unaposema kwamba watu kulijua jina na kutolitumia, moja kwa moja pia inaonyesha kwamba brand imeshuka na umaskini unaweza ukaingia.
Yes, kwa sababu ngoja nikuambie, kuna wasanii wengi ambao wako hapa. Kuna wakati waliacha kufanya mziki, wakatulia, wakafanya mambo mengine. Walipotaka kurudi tena sokoni kufanya mziki, ikawa ni shida. Kukubalika tena ikawa ni issue nyingine. Kwa hiyo unapoharibu jina lako, Likatoka sokoni, kulirudisha tena sokoni ni kazi nyingine sana.
Ni mbinde vijana tunasema
Ni kazi kubwa sana. Kwa sababu angalia hata makampuni makubwa ambayo yalikuwa yanafanya vizuri mwanzoni uzalishaji wa bidhaa fulani au utoaji wa huduma fulani, walipokuja kuharibu au wakatoka kidogo sokoni wakaenda mapumziko ya aina fulani au kutokana na biashara kuwa mbaya, walipotaka kurudi tena imewawia ngumu sana.
kwenye uzalishaji wa vitu fulani.
Angalia kampuni kama Nokia, ilikuwa inafanya vizuri, inatoa simu nyingi sana mwanzoni, kila mtu alikuwa na Nokia, lakini leo ukitafuta Watanzania wangapi wanamiliki simu ya Nokia ni wachache sana. Kwa hiyo lazima uwe makini sana unapokuwa sokoni, ng'ang'ania humu humu, endelea kuwa mbunifu, endelea kufanya kazi, endelea kufanya vitu ambavyo vinaelekea. Haya mambo mengine ya kiki na nini haya sio muhimu sana katika biashara. Japokuwa sifahamu sana katika mambo ya mziki, lakini sio mambo muhimu sana kwa sababu kiki inaweza ikajenga au ikaharibu.
E bwana, mwana HAS_BILLION, nina uhakika 100% umetambua kile ambacho ameweza kukiongea, na the big point ilikuwa ni kitendo cha Diamond Platnumz kuanza kuishirikisha familia kwenye biashara, especially mara baada ya Uncle Shamte kuweza kuzungumzia swala la mama yake akuwa mwanamke mwenye misimamo, yani hatishwi na Diamond Platnumz kuweza kutumia jina lingine jipya. Nashukuru sana bwana, umetupa vitu vingi sana.
Asante sana, karibu sana.
Neno lako la mwisho kwa Diamond Platnumz
Afanya biashara.
na swala la jina.
Hayo mambo ya jina nadhani kwamba mambo ambayo naweza nikasema ni kwamba Diamond ya focus zaidi kwenye kufanya biashara kwa sababu TRA wanamtegemea katika kupata mapato, taifa linamtegemea kwa sababu kupitia Diamond watu wengi wamepata kuajiriwa, kuna vijana wengi wameajiriwa. Kwa hiyo aongeze ubunifu katika ufanyaji wa kazi, umakini, awe na management ambayo ni nzuri, aone kwamba namna gani ya kuweza kutenganisha biashara na mambo ya kifamilia na kuweza kuona kwamba namna gani ambavyo atawahusisha wanafamilia kwenye mambo yake ya kibiashara. Na sio kila jambo mwanafamilia aweze akaingia na kusema. Mambo mengine yaendelee kubaki kuwa ni mambo ya kifamilia na mengine yabaki kuwa ni mambo ya kibiashara zaidi. Hiyo ndio ambayo itaendelea kumjenga, itaendelea kumpa heshima, itaendelea kumfanya kuendelea kufanya biashara kwa hali ya juu zaidi. Makampuni mengi yataendelea kukubali kufanya naye biashara, lakini tofauti na hapo soko linaweza likakukata muda wowote. Unajua, unaweza ukawa unauza vitunguu lakini watu wakahitaji pilipili hoho.
Eti
Unaweza ukawa unauza vitunguu sokoni lakini watu wakataka pilipili hoho. Kwa hiyo lazima uwe makini sana.
Mwana HAS_BILLION, nadhani kauli ya Uncle Shamte umeisikia, imetolewa ufafanuzi swala la kushirikisha familia kwenye masuala ya kibiashara. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha kwamba kuna story inayo kupita. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION, lakini pia nisingetamani kutoka bila kumshukuru kwa kuwa sehemu ya HAS_BILLION.
Nashukuru sana na karibuni sana.
Tunakupataje tena?
Mnanipata kupitia Instagram, jina langu ni Walter Nguma. Ukiandika Walter Nguma utatokea pale na utaona kazi nyingi ambazo nimezifanya za uchambuzi wa masuala ya kibiashara na uchumi na masuala mengine ya kimataifa.
Naitwa Elizabeth Cheazi Luzuta. Leo hii ninakuletea habari njema kabisa. Habari hii ni kuhusu kitabu cha Ndoto Yako Inawezekana. Kitabu hiki kimeandikwa na Mwalimu Timothy Kiara. Kwanza kabisa kitabu hiki kimehaririwa na watu ambao wametimiza ndoto zao kwa hatua zinazoonekana. Katika maneno ya utangulizi tunamuona Dr. Deo Rubala na Dr. Chris Mauki ambaye ni mwanasaikolojia, Rufus Mawele. Kitabu hiki kimepitiwa na Moses Raymond, mshauri na mtoaji wa mafunzo mbalimbali. Yaani yale yaliyomo katika kitabu hiki ni mwongozo au ufunguo ambao unatumika kuweza kufungua njia sahihi ya kuweza kutimiza ndoto zako. Sura ya 8 inasema vitabu vya kusoma. Ina maana kwamba tunafundishwa kwamba tujifunze katika kusoma, na miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa usome ili uweze kutimiza ndoto zako ni Ndoto Yako Inawezekana. Kwa muhtasari huo, ninaomba nikualike sasa katika uzinduzi wa kitabu hiki cha Ndoto Yako Inawezekana. Itafanyika tarehe 23 Januari 2020 pale GEPF House. Karibu sana. Kiingilio ni shilingi 15,000 tu kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 7 mchana. Utakapolipa hicho kiingilio utapata kitabu hiki bure kabisa. Usije peke yako, njoo na mwenzako.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.